Alafu kesho usikose kufika, tutaendelea. Kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa. Asante sana, karibu.
Haya, barikiwa sana mtumishi. Asante wapendwa, karibuni sana. Tunapojaribu kufunga, ukweli ni kwamba kuna system ambayo iko duniani, na system hii maandiko yanasema ya kwamba imepewa uwezo na joka na kiti cha enzi na joka pamoja na mamlaka hii mnyama ama huyu mnyama amepewa na joka shetani. Na kama watu wa Mungu tunahitajika tuweze kuelewa na maneno haya ama na ujumbe huu. Msomaji, kwanza nipe Ufunuo 22 mstari wake ni wa 6, ndio tuonyeshe watu tunafunga kwa njia gani. Maana watu wanahitajika waweze kumuelewa huyu mnyama ni nani na hii system ni nani, ni gani. Maana ukipatikana katika system hii wewe utakuwa wa jikoni kupotea. 22:6 kitabu cha Ufunuo inasemaje?
Kisha akaniambia, maneno haya ni amini na kweli.
Kisha akaniambia, Yohana akaambiwa maneno haya ni amini na kweli.
Naye Bwana, Mungu wa roho za manabii,
Naye Bwana, naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake
alimtuma malaika wake, kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo yanabudi kuwako upesi.
Kumbe Yohana alipoonyesha mnyama huyu akaambiwa maneno haya ni amini tena ni kweli.
Kweli.
Akaambiwa maneno hayo ni amini tena ni kweli. Sasa huyu mnyama ni mnyama gani? Danieli 7 nipe 23. Tuliangalia katika wanyama wanne ambao Danieli aliweza kuonyeshwa. Aliambiwa mnyama wa kwanza alikuwa kama simba. Tukaona ya kwamba huo ni ufalme wa Babeli. Ufalme wa Babeli ulitawalwa kwanza ama ulitawaliwa kwanza na mtu ambaye alikuwa anaitwa Nimrod. Nimrod akaleta ibada ya jua duniani, na hiyo ibada ya jua iko duniani hata leo. Nimrod huyu vile vile akaleta tabia ya mwanadamu kuabudiwa kama Mungu, na huyu Nimrod akawa anaabudiwa pamoja yeye na kijana wake na mke wake, wakawa wanaabudiwa katika fesi tatu. Nimrod akaabudiwa kama Mungu Baba, Tamuz akaabudiwa kama Mungu Mwana, na Semiramis Mungu mke akaabudiwa kama Mungu Roho. Yaani walikuwa ni Mungu watatu wanatengeneza Mungu mmoja katika ufalme wa Babeli. Nimrod ndiye alileta tabia hiyo. Ufalme wa pili tukaona ulikuwa ni Medo Persia. Ufalme wa tatu ulikuwa ni Greece. Ufalme wa nne ni ufalme wa Roma, ambao tunaona katika kipindi cha mwisho Roma ya kipapa, Roma ya kipindi cha mwisho. Maana ya kwanza ni Roma ya kishenzi, lakini ya mwisho mwalimu ametuonyesha ya kwamba ni Roma ambayo ni ya kipapa, yani ni Roma ambayo ni system ya kikanisa. Sikiliza, huyu mnyama atafanya kitu gani? Ufunuo 13, nipe mstari wake ni wa 5 na 6. Inasemaje?
13:5.
13:5 kitabu cha Ufunuo inasemaje?
Inasema hivi.
Soma.
13:5 Ufunuo inasema hivi.
Soma tusikie. 13 verses number 5 inasemaje?
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu.
Naye Maandiko anasema hii system ya Kiroma ambayo ni Roma ya kipapa, Roma ya kikanisa, akapewa kinywa cha kunena maneno makuu Kumbe huyu mnyama alikuwa na maneno makuu ya makufuru.
ya makufuru. Ya makufuru.
Kwani kukufuru maana yake nini? Yohana 10 nipe mstari wake na 33. Kwa hivyo system hii ambayo ni system ya mnyama wa Ufunuo 13 ambaye alikuwa na tabia za wafalme wanne ama za wafalme wanne waliotangulia, maandiko anasema nitakuwa ni system moja ambayo iko na tabia za hao wafalme ama hizi falme nne ambazo zimepita. Maandiko yanasema akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Kukufuru maana yake nini? 10:33 inasemaje?
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema,
Wayahudi wakamjibu Yesu, wanamwambia Yesu kwa ajili ya kazi njema
hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
Bali kwa kukufuru. Kwani kukufuru maana yake nini? Teremuka.
Na kwa sababu wewe, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu, wajifanya mwenyewe u Mungu.
Na kwa sababu wewe, Kumbe mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe tukijifanya Mungu tunakufuru.
Tunakufuru.
Kumbe system hii iko na mwanadamu amejifanya sawa na Ndio maana maandiko yanasema system hii ilikuwa inakufuru, ilikuwa inakukufuru, ilikuwa inakufuru.
Mungu.
Ufunuo 13 nipe mstari wake ni ule wa 6, ndio tuweze kuelewa system hii kwa undani. Maana watu ambao watapatikana upande huu ama upande huu wa mnyama huyu, ujue mbinguni hawezi kuingia, mbinguni hawezi kuingia. Na tutakuja kuonyesha madhehebu yote yako hapa, madhehebu yote yako hapa katika kipindi Cha mwisho wako kwa huyu mnyama. Sikia Ufunuo 13 mstari wake ni wa 6 inasemaje?
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu.
Sasa sikiza, huyu mnyama akafunua kinywa chake amtukane Kumbe vile vile alikuwa anamtukana nani?
Mungu. Mungu.
Wakati Mungu anahitajika asifiwe, huyu mnyama anamtukana.
Anamtukana.
Huyu mnyama anamtukana, yani anaenda opposite, upside down. Teremuka.
Na kulitukana jina lake.
Kumbe vile vile alikuwa anatukana jina la nani?
Jina la Mungu.
Kwani jina la Mungu ni gani? Kwani jina la Mungu ni jina gani ambalo system hii ilikuwa inalitukana? Yohana 17 mstari wake ni wa 11. Jina la Mungu ni jina gani ambalo system hii ilikuwa inalitukana? Maana yake iko na mwanadamu ambaye anatumia jina la Mungu, maana mwanadamu akijifanya sawa na Mungu huyo atakuwa na kufuru. 17:11 kitabu cha Yohana Injili inasemaje?
Wala mimi simo tena ulimwenguni.
Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, Lakini hawa wamo ulimwenguni.
lakini hao wamo ulimwenguni. Nami naja kwako.
Eti Yesu anasema naja Eti Yesu anasema anaenda mbinguni kwa nani?
kwako. Kwa Baba.
Soma.
Baba Mtakatifu.
Kumbe Yesu anasema anaenda mbinguni kwa nani?
Baba Mtakatifu.
Yesu anasema anapaa kwenda mbinguni kwa nani?
Baba Mtakatifu.
Yesu anasema anaenda mbinguni kwa nani?
Baba Mtakatifu.
Na leo duniani kuna system ya nani?
Ya Baba Mtakatifu.
Yaani anaitwa mnyama wa Ufunuo 13 mpinga Kristo. Ni system ya Baba Mtakatifu, yuko Roma, Vatican, kiongozi wa kanisa Katoliki. Chukua katekisimu ukurasa wa 51. Kwa hivyo Yesu anasema anaenda mbinguni kwa Baba Mtakatifu, lakini system hii ama system ya mnyama huyu ama system hii ambayo ni ya Ufunuo 13, maandiko anasema ilikuwa inatukana jina la Mungu. Maana yake yuko na mwanadamu ambaye amejifanya sawa na Mungu, amechukua jina la Mungu. Soma tusikie.
Wanauliza swali. Baba Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki.
Inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki. Ni kanisa ambalo ni la kwanza kupeleka watu jehanamu. Na kama unasema ni mbinguni, si ukaribie kwa kiti cha maswali. Soma tusikie.
Baba Mtakatifu ni nani?
Sasa katekisimu ya kanisa Katoliki wanauliza Baba Mtakatifu ni nani?
Baba Mtakatifu.
Sasa kanisa Katoliki nasema Baba Mtakatifu
ni mrithi wa mamlaka mtakatifu.
Yaani ni mrithi wa mamlaka ya Mtume Petro. Soma.
Baba Mtakatifu ni mrithi Wa mamlaka Ya Mtakatifu Mtume Petro.
wa nani? ya nani? Kwa hivyo wanatuambia Baba Mtakatifu wa Katoliki hao wanatuambia katika kitabu chao eti Baba Mtakatifu ni mrithi wa mamlaka ya Mtume Petro, lakini tunakuja kuangalia Petro alikuwa na mke, lakini huyu ni bachelor, hajaoa, ana mke, na hata mapadri wako hapa na hawana wake, lakini bado wananyemelea. Tunakuja kuangalia Papa, yani Petro katika Biblia alikuwa na mke. Kwa hivyo Petro hawezi kuwa papa, Petro hawezi kuwa padri. Tunakuja kuangalia katika Biblia. Teremka tusikie.
Ni askofu wa Roma.
Eti wanatuambia Baba Mtakatifu ni askofu Wa Katoliki wanatuambia Baba Mtakatifu ni askofu Yaani wanatuambia Baba Mtakatifu ni askofu wa Roma, ni askofu wa Roma.
wa Roma. wa Roma.
Lakini Biblia inatuambia Baba Mtakatifu yuko wapi?
Mbinguni.
Yuko mbinguni. Lakini Wakatoliki wanatuambia yuko wapi?
Duniani.
Yuko Roma, msomaji.
Naam.
Wanatuambia yuko Roma kule Vatican. Lakini Biblia inatuambia yuko Wacha tuulize Petro, kuna uwezekano wewe Petro ulikuwa padri ama Wakatoliki wamedanganyika?
mbinguni.
Mathayo 8:14. Sikiliza, Petro alikuwa na mke, lakini mapadri leo hawana wake. Watuletee maandiko hapa yenye nasema wakae wakiwa hawana wake. Tunakuja kuangalia. Soma tusikie.
Yule akida akajibu.
8 verse 14, 8 verse 14 Matthew. Inasemaje?
Inasema hivi.
Soma.
Hata Yesu alipofika nyumbani.
Hata Yesu alipofika nyumbani.
Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro.
Ati hata Yesu alipofika nyumbani kwa nani?
Kwa Petro.
Ati hata Yesu alipofika nyumbani kwa nani?
Kwa Petro.
Kumbe Petro alikuwa na nyumbani Ati Petro alikuwa na nyumbani Teremuka.
kwake. kwake. Akamwona mkewe.
Ate
akamwona mke wa Petro.
Ati akamwona mko Teremuka.
wa Petro. Mamaye mkwe.
Eti mamawe nani?
Mkewe.
Eti mamawe nani?
Mkewe.
Kumbe Petro alikuwa na Alikuwa na mke.
mke.
Sasa huyu ni kiongozi wa kanisa na pia kuna mapadri hata mwenye amesimamia pale, hata wenye wanasimamia huko na maeneo mengine. Nani amewaambia wakae bila wake? Timotheo wa kwanza 3, nipe mstari wake na wa kwanza. Sikilizeni, wamepotea, wamekosea.
Ni neno la kuaminiwa.
Wamekosea, wamekosea. Na kama utasikia umechomwa sana, na kama utasikia umechomwa sana, ukienda polisi, ukikuja na wao, sisi tunasoma Biblia. Aidha mchukue Biblia muende nayo, sisi mtuache tukifundisha watu.
Maana kile ambacho tunasoma ni Biblia. Sasa kiongozi wa kanisa anafaa kuwa kama mapadri wa kanisa Katoliki ama Wakatoliki wamepotea. Soma tusikie Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa kwanza. Inasemaje?
Ni neno la kuaminiwa.
Maandiko anasema ni neno la kuaminiwa, yaani hakuna kubahatisha. Soma.
Mtu akitaka kazi ya askofu,
yaani mtu akitaka kazi ya askofu, maana yake kiongozi wa kanisa, tuende,
atamani kazi nzuri,
atakuwa anatamani kazi njema. Soma.
Basi imempasa askofu,
imempasa askofu kiongozi wa kanisa
awe mtu asiyelaumika, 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 mume mume wa mke mmoja.
eti awe mtu asiye eti awe mtu asiye alafu ate Kumbe kiongozi wa kanisa anafaa kuwa mume Lakini huyu ni kiongozi wa kanisa lakini Huyu ni kiongozi wa kanisa lakini Ujue hata kanisa lako lenye unaona kama kuna mchungaji ama kama mwanamke pale ndiye mchungaji, yaani kanisa lako mwanamke ndiye mchungaji pale, ujue mumepotea.
wa mke mmoja. hana mke. hana mke.
Hiyo sio kanisa la Mungu, mmepotea. Hakuna andiko ambalo linasema mwanamke akuwe pastor, hakuna. Sikiliza Isaya 3:12. Maandiko anasema askofu anafaa kuwa mume wa mke mmoja, sio mke wa mume mmoja. Ndio nasikia Pastor Jerry, Pastor Lydia, Pastor who, Pastor kadhaa. Leo tuko na Pastor Miss Joshua, tuko na Pastor Jerry. Sikiliza, soma tusikie Isaya 3 mstari wa 12. Inasemaje?
Katika habari za watu wangu,
Mungu anasema katika habari za watu wangu,
watoto ndio wanaowanena,
watoto ndio wanaowaonea, halafu na wanawake Eti wanawake ndio wanao Eti wanawake ndio wanao Kumbe Mungu amepinga wanawake kutawala Ndio maana maandiko anasema mchungaji anafaa kuwa mume wa mke sio mke wa mume Kwa hivyo kanisa lako ikiwa mchungaji ni mwanamke, ujue mumepotea.
na wanawake ndio wanaowatawala. watawala. watawala. wanaume. wa mke mmoja, wa mume mmoja.
Hakuna andiko linasema mwanamke awe mchungaji, hakuna. Hakuna. Na kama uko nalo tuletee hapa. Kama uko nalo tuletee hapa. Sasa nani ameambia mapadri wakae bila wanawake? Mhubiri 4 mstari wa 9. Sikiliza. Mhubiri 4 mstari wa 9. Ndivyo tunavyomaliza kwa njia hiyo. Kwa hivyo tunawakaribisha tunapokanyanga hatua za kumaliza. Tunapokanyanga hatua za kumaliza, kesho mafundisho itakuwa moto moto. Kwa hivyo vile vile tunawakaribisha kesho ndio tuendelee kupiga hatua kuangalia tunaishi katika siku gani, kitu kipi ambacho Mungu anataka watu waweze kukiamini na kukielewa. Mhubiri 4 mstari wa 9, msomaji, sijui kama umefika pale.
4:9.
Nani anaambia hawa wakae bila wake? Soma tusikie.
Inasema hivi.
Wacha tuwasaidie, maana hata Mungu anataka waokolewe. Soma tusikie.
Afadhali kuwa wawili afadhali kuwa wawili kuliko mmoja.
kuliko Mapadri, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Teremuka.
Maana wapata ijara.
Maana wapata nini?
Ijara.
Kwa nini?
Ijara jema kwa kazi yao.
Maana watapata ijara jema kwa kazi yao. Alafu
kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake.
maana wakianguka, Mmoja anaweza kumuinua mwenzake. Soma.
Lakini ole wake, aliye peke yake.
lakini ole wake Ole wake padri ambaye ameambiwa wewe ni father wa kanisa na akawekwa kwa kanisa kwa station fulani, amewekwa mahali fulani, ameambiwa ni father wa kanisa, wewe uko hapo ili kuhudumia kanisa. Teremka tusikie.
Ole wake aliye mmoja,
ole wake aliye peke yake. Soma chenye kimeandikwa. Ole wake,
ole wake aliye peke yake.
Teremka.
Kwa maana akianguka, hana mwingine wa kumuinua.
kwa maana akianguka Teremka na andiko.
Tena wawili wakilala pamoja.
Sasa mapadri, tena wawili wakilala pamoja,
hapo watapata moto.
Eti hata hapo watapata Eti hapo watapata Lakini wao wamekosa kuoa, lakini wananyemelea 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 Na hawataki kuoa, lakini bado wananyemelea.
moto. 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 kuoa,
Si mkuje hadharani bwana. Teremka tusikie.
Inazidi kusema.
Soma.
Lakini mmoja aliye peke yake,
lakini ole wake aliye peke yake,
awezaje kuona moto?
Eti awezaye kuona Eti awezaye kuona Kwani moto yenu mnapelekanga wapi?
moto? moto?
Biblia inauliza hivi. Biblia inauliza hivi. Ndio maana Yesu alisema hivi 19:4, kitabu ni kile cha Mathayo. Mathayo 19 mstari wake ni wa 4. Kwa hivyo maandiko yanasema ni heri kuwa wawili kuliko mmoja. Na ndio maana kulikuwa na makusudi ya Mungu kumuumba mwanadamu ambaye ni mwanaume na mwanamke. Kulikuwa na sababu. Kwani ni gani? 19:4 kitabu cha Mathayo. Inasemaje?
Inasema hivi.
Soma.
Paulo akasema
19 verses number 4 Matthew. Matthew 19 verses number 4. Mathayo 19 mstari wake ni ule wa 4. Inasemaje?
19:4 Mathayo.
Soma tusikie.
Inasema hivi.
Aha.
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba
hamkusoma ya kwamba, yeye aliyewaumba mwanzo,
yeye aliyewaumba mwanzo
aliumba mtu mume na mtu mke?
Eti mwenye aliumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu Kumbe aliumba wa kwanza mume, wa pili Teremuka.
mke. wawili, mke. Akasema, Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha baba na mama,
akasemaje? akasema kwa sababu hiyo, mtu atamwacha babake na mama yake,
ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
alafu Hapana, hao wawili ataenda akuwe sister kanisani.
Wote wawili watakuwa mwili mmoja.
Hapana, ataenda akuwe padri.
Hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Hapana, ataenda akuwe kama sister wenye wako pale.
Wote watakuwa mwili mmoja.
Eti wawili watakuwa Kumbe hakuna andiko ambalo nasema mtu aende akuwe sister au Kama mko nayo si mtuletee andiko.
mwili mmoja. padri.
Kuja hapa kwa kiti. Kuja hapa kwa kiti. Na kama utasikia hasira sana, nunua maji 20 ukunywe. Kama ni kwenda polisi unaenda, mnachukua Biblia mnatuacha. Maana Biblia ndio inasema, sio sisi. Biblia ndio inasema, sio sisi. Wagalatia 4 mstari wa 6. Kuna kitu cha maswali hapa rafiki. Wagalatia 4 mstari wa 6. Hapa tunasoma Biblia venye imeandikwa, hakuna kuongeza wala kupunguza. Wagalatia 4 mstari wa 6.
Inasema hivi?
Soma tusikie.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu.
Wagalatia 4 soma 16, barikiwa. Inasemaje?
16 inasema.
Wagalatia 4:16 inasemaje?
Je, nimekuwa adui wenu?
Je, Ate?
Je, nimekuwa adui wenu?
Kwa nini?
Kwa sababu nimewaambia yaliyo kweli.
Kwani tumekuwa maadui wenu kwa sababu ya kuhubiria ukweli? Kwani?
Watu jibu.
Na kama uko na swali tunakukaribisha vile vile. Sasa angalia, hii system ni system ya kishetani, sio ya Mungu. Kama unasema ni ya Mungu, si ukuje hapa kwa kiti. Angalia, hawa ndio walianzisha Illuminati na Freemason. Ndio huyo. Huyo anaitwa Pope Benedict Baphomet. Hawa ndio walianzisha hiyo. Hao ndio walianzisha hiyo Illuminati. Angalia, ndio huyo Pope Francis. Ndio huyo. Ndio huyo. Sasa msomaji, watu wanatuambia tuhubiri maneno ya kanisa yetu, si ndio?
Naam.
Tunaambiwa tuhubirie akina nani? 22:16 kitabu cha Ufunuo.
Inasema hivi?
Angalia, huyu ni Michael Jackson. Huyu ni Michael Jackson. Hiyo ni alama ya Freemason hawa. Sasa angalia, ni vipi mnatuambia tunyamaze eti tuhubiri maneno ya kanisa yetu? Tuhubiri maneno ya kanisa yetu. Hawa ni makatekist. Hawa ni makatekist. Hawa wanavuta mbusa ndio tuambie tuhubiri maneno ya kanisa yetu. Si wewe uende ukahubiri hiyo 22:16 Ufunuo. Inasemaje?
Mimi Yesu.
Ate?
Mimi Yesu.
Ate?
Mimi Yesu.
Nani ametutuma?
Yesu.
Nani ametutuma?
Yesu.
Sasa Yesu anatuambiaje? Teremka.
Nimetuma malaika wangu.
Yesu anasema ni mimi nimetuma wajumbe, yani wahubiri. Alafu
kuyashuhudia ninyi mambo haya, katika makanisa.
kuwaletea mambo haya Kumbe tunakuja kuletea mambo haya Kumbe hapa tunakuja kuhubiri Hapa ni makanisa.
makanisani. makanisa.
Kwa hivyo makanisa yaliyo hasi mwanze kujipanga. Maana maandiko yanasema Yesu ametutuma kwa makanisa. Sasa ni andiko gani linasema kiongozi wa kanisa avute hii, avute sigara? Sichukua katekisimu tuwaulize. Unajua watu wanaweza fikiria tuko na mchezo hapa. Chukua katekisimu ukurasa wa 142. Katekisimu ukurasa wa 142. Hiyo ni katekisimu. Inasomwa pale katika kila misa ya Sunday pale, sio mbali, hapa chini ukiteremka. Ama pale juu kwa mlima. Unafikiria tunaogopa? Tunaogopa nani? Labda Mungu peke yake. Soma hiyo tusikie. Inasemaje?
Katekisimu ya maswali na majibu.
Ukurasa wa 142 wanasemaje?
Wanauliza, je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Je, Akina nani wanauliza hivyo?
Wakatoliki.
Katika kitabu cha Wanaulizaje katika katekisimu yao?
chao.
Soma.
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Wakatoliki katika katekisimu yao wanauliza, je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Jibu.
Jibu.
Si makosa kunywa pombe.
Ate?
Si makosa kunywa pombe.
Ate?
Si makosa kunywa pombe wala kuvuta sigara.
Kumbe Katoliki wanasema si makosa kunywa pombe wala kuvuta Wanasema si makosa kunywa pombe wala kuvuta Sasa makosa ni gani?
sigara. sigara.
Teremka.
Lakini ni makosa sana.
Lakini ni makosa sana
kuvitumia vitu hivyo kupita kiasi.
Kwa hivyo makosa ni huyu kuvuta sigara paketi moja Yaani makosa ni huyu vile vile huyu kukunywa hii pombe kreti Wanasema hiyo ndio Wacha tumuulize Mungu kama wanywaji wa pombe na wale ambao wanavuta sigara wasipotubu wataingia mbinguni ama watapotea.
full. moja. makosa.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9.
Ndio tuulize Biblia, tuamini kanisa Katoliki vyenye wanatuambia katika katekisimu yao ama tuamini Biblia? Lakini kuna watu ambao siwalaumu. Kuna watu ambao wamejikuta katika imani hiyo. Kuna watu ambao wamejikuta katika kanisa hilo bila kujua, hata maandiko hawajui. Ninyi tunawakaribisha sasa mtuulize maswali ndio muelewe ukweli uko wapi, maana mmedanganyika kipindi kirefu na Mungu hataki mkae huko. Soma tusikie.
Hawamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Hawamjui ya kuwa Kwanza wadhalimu hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Teremka.
Msidanganyike.
Soma.
Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu.
Kama wewe ni mwasherati usipotubu, anza kujipanga, hauwezi kurithi ufalme wa Mungu. Teremka.
Wala waabudu sanamu.
Eti wala waabudu Eti wala waabudu Lakini panda pale mlimani, pale mlimani utafikiria umeenda museum.
sanamu. sanamu.
Si hata uingia hapo utafikiria umeenda museum. Mara tu Yesu tuko hivi, mara masanamu. Kesho tunawakaribisha hapa. Teremka tusikie inasemaje?
Wala waabudu sanamu.
Wala waabudu sanamu. Na sanamu ni kitu ambayo iko na mikono lakini ishiki. Yaani wakati ilikuja kanisani ilikuja tu ikiwa imebebwa, iko hivi tu vile ilikuwa tu iko hivi.
kiwete,
Alafu mtu anasema, anapiga msalaba, Baba, Mwana na Roho, alafu anafungia fungia hapa. Nafungia fungia nini? Sanamu. Soma tusikie, malizia.
Wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, walevi, walevi.
wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, eti wala eti wala Kumbe walevi hawezi kurithi ufalme wa Lakini kanisa Katoliki nasema si makosa kunywa pombe au kuvuta lakini Mungu anasema walevi hawezi kuingia Kumbe Katoliki inaandaa watu kwenda jehanamu.
mbinguni. sigara, mbinguni. Jehanamu.
Kama unasema ni mbinguni, si ukae hapa eh? Kama unasema inaandaa watu kwenda mbinguni, si ukae hapa. Kwa hivyo kesho tunawakaribisha, kesho tunawakaribisha wapendwa. Msomaji, Matendo ya Mitume 2:37 inapomaliza. Matendo ya Mitume 2:37. Mungu akijalia wapendwa, tutakuja ili kwamba tuweze kuendelea. Hapa tuko na ujumbe moto moto. Angalia huyu analipa bili huyu. Hii ni Guinness na Priska na zingine sijui zinaitwaje na Ken. Sasa huyu anawalipia mbili na ni watu wa kanisa. Ndio tuambie kama tutanyamaza, kama tutanyamaza, kama tunaweza kunyamaza, labda tuambie kama Elia alinyamaza wakati wa Ahab na Jezebel, na wakati Israeli ilikuwa imeingizwa katika ibada ya Baal, watu wakaingia katika ibada za kujitungia. Sasa utuambie tunyamaze. Soma hiyo tusikie. Inasemaje?
Waliposikia hayo, waliposikia hayo, waliposikia hayo, Wakachoma mioyo yao.
ate ate wakafanyaje? Hapana, wakasema huyu pastor anahubiri vizuri, wacha nimletee maji ya mbao.
Wakachoma mioyo yao.
Eti wakachoma Eti wakachoma Kumbe ukweli unachoma watu mioyo, Ndio maana kuna wale ambao wataenda kwa sababu ya kuchoma mioyo yao.
mioyo yao. mioyo yao. mioyo yao. polisi
Ndio maana Paulo na Sila walioko gerezani. Ni ujumbe hii, si kama ya watu wa Sunday na kutabiria kama ulikuwa unatembea na pikipiki na unakuja kutembea na Probox. Reka baba, reba pokea, pokea magari. Na yeye akitaka mnamchangia. Lakini wewe ukitaka unaambiwa pokea. Kwa nini yako pokea? Ni yeye mlimchangia. Kwa nini? Yaani wewe anakuambia pokea, lakini yeye akitaka unasikia nimeonyeshwa mchungaji wa Mungu amechoka kutembea kwa miguu sana na mission yake ni kubwa. Kuna mahali ambapo afiki, mtu atoe 1000 moja ama 10 10.
Hatari sana.
Watu wanaanza kutoa. Alafu mkimnunulia anaanza kuambia pokea magari, pokea container.
Oh, yeah.
Yeye yake mlimchangia, lakini yako unaambiwa pokea. Nasikia watu wakiambiwa pokea. Amina, amina. Ni maajabu. Soma hiyo, malizia andiko. Inasemaje?
Na waliposikia hayo, wakachoma mioyo yao.
watu waliposikia hayo Kwanza ukweli unachoma watu mioyo yao. Alafu
wakamwambia Petro na mitume wengine.
Sasa wakauliza kama ndivyo ukweli ulivyo, wakaambia Petro na mitume wengine, Tutendeje ndugu zetu?
tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni, tubuni, tubuni.
Petro wapendwa akawaambia, ate ate Kumbe ukisikia Biblia ikikuonya unafaa Maandiko yakikuonyesha dhehebu ambalo uko ndani yake limeasi, unafaa na kufanyaje?
utubu. utubu Na kubatizwa.
Na kubatizwa.
Kila mmoja kwa jina lake.
Kila mmoja kwa jina lake Alafu Mpate ondoleo la dhambi.
Yesu Kristo. mpate ondoleo la dhambi. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo watu wakisikia dhambi zao wanafaa Mhubiri 12, nipe 12.
kutubu.
Kwa hivyo ukisikia Biblia ikikuonya kulingana na dhehebu ambalo uko ndani yake, unafaa utubu na kuamini injili ya kweli na utoke katika madhehebu ya uongo, ujiunge na ukweli. 12:12 Mhubiri inasemaje?
12:12.
12:12 kitabu cha Mhubiri inasemaje?
Inasema hivi.
Soma.
Inasema hivi.
12:12 Mhubiri, twende.
Tena zaidi ya hayo.
Maandiko yanasema tena zaidi ya hayo.
Tena zaidi ya hayo mwanangu.
Tena zaidi ya hayo mwanangu. Soma.
Kubali maonyo.
Kwanza Mungu anasema kubali maonyo ya Biblia. Kubali, usipingane nayo. Kubali maonyo. Soma.
Hakuna mwisho wowote.
Hakuna mwisho wowote
wa kutunga vitabu vingi.
Hakuna maana tuendelee kutoa vitabu vingi. Teremuka.
Na kusoma sana.
Ate?
Na kusoma sana.
Na kusoma sana Wangapi wanasema tupumzike, kesho tutakutana hapa kwa uwanja?
huchosha mwili.
Maana kusoma sana huchosha mwili. Wangapi wanasema kesho tutakutana hapa kwa uwanja kwa ajili ya mafundisho? Inua mkono wako tuweze kuomba kwa pamoja. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Wacha tuweze kuomba. Baba yetu uishiye mbinguni, tunakushukuru. Tazama katika eneo hili kuna wana wako, watumishi wako ambao umewaandaa kwa kipindi kirefu, umewavumilia kwa kipindi kirefu, lakini nafasi imefika ambayo unataka waweze kufumbuliwa macho na waweze kuelewa ukweli na ukweli uweze kuwaweka huru. Bwana, tunaomba ukaweze kuwa pamoja nasi katika kila jambo. Wewe ndio unaelewa mioyo ya wana wako wote ambao wamesikiza ujumbe huu. Kuna wale ambao wako na mashaka, kuna wengine wanasikia kana kwamba wanaingiliwa sana, wanachomwa katika mioyo yao. Bwana, kawarehemu, kawasamehe. Zaidi ya yote kaweze kuwapa uvumilivu. Zaidi ya yote pia ukaweze kuwafumbua macho yao ya kimwili pamoja na ya kiroho, wakaweze kuelewa kipindi kimefika cha watoto wako kukombolewa kama ulivyomtuma Musa katika nchi ya Misri ili kukomboa wana wako. Pia nafasi nyingine imefika ambayo unataka watu waweze kutoka katika mateka ya shetani, watoke katika madhehebu za uongo ambazo wanadamu wamejitungia, shetani ameweza kubuni, na wengi wakazaliwa wakajikuta katika madhehebu hizo, lakini haziandai watu katika kwenda mbinguni, bali ni jehanamu. Bwana, katuokoe sisi sote, kaendelee kuwa pamoja nasi. Zaidi ya yote pia tukiomba malaika wako watakatifu wazidi kutuzingira. Tukikutana kesho kwa ajili ya mafundisho, tutaweza kulishukuru na kulinua jina lako. Tunapoachana tuachane mili, bali roho zifunganishe nawe. Katika jina lako Kristo Bwana wetu tunaomba kwa imani. Sema amina.
Amina.
Amina. Kesho majaliwa.